Tunaelekea katika majengo ya bunge ambapo wananchi wanaendelea kumiminika kutoa rambirambi zao za mwisho kwa hayati Mwai Kibaki kulingana na maombolezo yaliyotangazwa na serikali kwamba yataendelea kwa muda wa siku 3. Tunaungana na mwandishi wetu Nimrod Taabu ambaye yuko katika majengo ya bunge atupashe ni yapi ambayo yanafanyika hadi sasa huku wananchi wakiendelea kutoa rambirambi zao.
Naam, asante sana Swale ukiwa studioni. Tuko hapa pembeni tu mwa majengo ya bunge, barabara inayoelekea katika bunge na vilevile afisi za serikali na hatimaye maeneo mengine katikati mwa jiji hili la Nairobi. Lakini picha ambayo tutaka tukuonyesha sasa hivi ni umati mkubwa tofauti na pengine tulivyoshuhudia majira ya asubuhi ambapo kulikuwa na idadi kubwa ndiyo, lakini wastani kiasi ya wananchi. Lakini hebu tazama hali ilivyo kwa sasa hivi ikiwa ni mchana. Wengi nafikiri wakiwa wametoka katika maeneo yao ya kazi, wamepata muda wa kwenda kwa kawaida chakula cha mchana, lakini wengi nafikiri wamepata fursa kuazimia kutokwenda kwa chakula cha mchana na badala yake kupiga foleni hapa. Unavyoshuhudia ni foleni mbili ambazo zinakwenda hadi mwisho katika afisi ya mahakama ya upeo au mahakama ya juu hapa nchini. Naarifiwa mzunguko huo ndipo foleni hii kwa sasa imefika hivyo, na huenda ikaelekea zaidi kadri muda unavyoyoyoma, lakini wanasonga kwa utaratibu. Usalama umethibitishwa katika eneo hili, hakuna anayepoteza muda. Kinachohitajika tu ni mtu ambapo anakaguliwa. Kwa waume, pengine ikiwa umevaa mkanda ama mshipi, unastahili tu kuutoa. Kama una funguo kwenye mfuko, simu, vyote vinakaguliwa tu kwa muda mfupi, kama inavyokuwa katika maduka makubwa ama kadhalika. Unapita unachukua vifaa vyako na kusonga mbele kuelekea hadi katika sehemu ambapo mwili wa marehemu Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki umelazwa, na kisha kutoka hapo wengi wanafululiza katika eneo ambapo kuna ukumbi wa kutazama kumbukumbu ama picha zilizoangikwa kwenye ukuta, na wanatoka wanaelekea katika maeneo mengine. Wengi ambao wametoka pia wanazunguka upande wa pili kutokea bunge na kuingia katikati mwa jiji kuendelea na shughuli zao. Kwa hivyo ndio hali ilivyo kwa sasa. Wengi ambao tumeweza kuwasiliana nao punde tu baada ya kutazama mwili na kutoa heshima zao za mwisho, wakisema kwamba wamepata furaha ya angalau kupata fursa ya mwisho ya kumuaga Rais Kibaki.